Kaka. Haki imekusibu nini na hayo maji hapo?
Amna dadangu, si unajua nilikuwa nachanganya maji ya kwenye kikope kwa ajili ya kutia udhu. Najua swala ya Aisha.
Unajua kaka unachekesha. Sasa hivi ni saa ngapi hii? Saa 10 kaka, kwa umeshindwa kustahimili hayo masaa mawili tu, si saa moja na ngapi? Kweli kaka?
Dadangu, mimi nikwambia ukweli bwana. Kiukweli hapo unavyoniona kweli nilikuwa nimefungulia. Ila huwezi amini, jana dako sijala dadangu, tumbo linaniuma kweli kweli. Yani hapa niko naendesha sigari lakini tumbo inaharisha, yani inaharisha.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo ndio ushafungua hapo. Sikukutegemea kakaangu. Yaani umenikwaza sana. Mimi najua umefunga kaka, mwisho wa siku unasingizia daku kweli. Nayo bwana.
Sijamsamehe, simsamehe na sitamsamehe. Kisasi hiki ni haki na kitalipwa. Nyinyi kama mnaogopa kuona damu, mimi natamani hata nioge.
Sasa kaka Bigi, unajua mimi ndo ambaye nimekosewa, mimi ambaye ndo nimepigwa. Sasa kwa nini wewe ukae hili jambo unalikamia afu unajua kabisa huku sisi sio kwetu?
Moti, una akili kweli wewe? Una akili sawa sawa? Nitakupiga na bapa la panga kichwani ufe mjinga wewe. Unasema sisi huku wageni, Mambwende huku mwenyeji, yeye mwenyewe Mambwende mgeni vile vile. Hakuna kuogopa mdogo wangu. Hii kesi mimi nimeinunua. Na kama mnaogopa basi rudini. Vipi nyinyi? Tondokeni.
Oa samani.
Samani nini?
Kuna mtu tulikuwa tunafananisha naye ila sio wewe.
Nyie vipi nyie? Mwamvamiaje mtu bila kumwangalia sasa?
Mshamba samani, ngedebe za nini sasa?
Ha? Ah, shamba nini nyie?
Mshamba nani? Wewe shamba samani, piga kimya, unatakaje sasa?
Poa.
Chana.
Kanzu kama mzamiwa.
Bahati yao nimevunja. Nilikuwa nataka nimpige moja katafunua hiyo. Si umeona hata mzee mbingu wenyewe imeitika. Yaani hali ya hewa yenyewe imebadilika kwamba kweli mwanaume wa shoka ameshikwa na hasira. Wana bahati washenzi wale. Sasa sikiliza mama. Kama nilivyokuambia. Sawa. Nahisi hali ya hewa kabisa ishachafuka. Acha mimi niende zangu nyumbani.
Eti twenzetu mama yangu. Hivi kweli unajielewa wewe? Mimi nikajua nimesimama na mwanaume kumbe wote wale wale.
Mama, si umeona hapa mwenyewe nilivyomtisha hapa mpaka mwenyewe akakubali mziki.
Kwa hapa mimi ningekuwa nishakufa tayari.
Wewe Mambwende, wewe si umesema kwamba ni ustazi wewe? Hasa mbona kama unaonekana ni mgeni sana kwenye kufunga?
Sabi bwana. Yaani labda nikwambie tu, swaumu ikiamua kukuchukua inakuchukua kisawasawa. Haijalishi, haiangalii wewe nani, kimbaubau, tukunyema, mbonge, mwembamba, kameramani, sio kameramani, marasta, sio marasta, inakuchukua tu vyovyote tu. Wherever. Nikukumbushe tu, Hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume mwenyewe alishawahi kujimwagia maji ili kuipoza swaumu.
Kupoza swaumu. Sawa, maji ukijimwagia unajipoza swaumu. Sasa mbona ile siku nimekuta unakunywa kabisa? Au unanisingizia?
Sasa yani una hata dogo wewe. Yani jambo dogo unalikubusha linaonekana kubwa. Yani mpaka mtu unajisikia fedhea, yani mtu mzima kama mimi nijisikia fedhea, yani kama nimedondosha nguo ukweni. Nimekumbuka kitu. Oh, hivi ile swala ya usiku ya saa 2 ile ambayo ina raka nyingi ile, nataka nijue faida yake alafu na pia nataka nijue ina raka ngapi.
Ka. Kwa hiyo unaniuliza mimi tena? Wewe si ustazi? Na una swali msikitini, unasema unaenda msikitini kwenda kuswali. Haina kwaje unaniuliza mimi tena?
Sabi bwana, yani yale yanarudia yale yale kwamba wewe jambo dogo unalifanya linakuwa kubwa. Nikwambie tu hata malaika Jibrili mwenyewe alikuwa anayajua majibu ya maswali alikuwa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye lengo lake lilikuwa ni kuswadikishwa tu.
Kwa hiyo unataka na mimi nikujibu ili na mimi niswadikishe? Alafu hivi umefunga kweli?
Wallahi mimi nimefunga. Tena nikuahidi tu dada yangu, kuanzia leo hii mpaka Ramadhani inaisha nitakuwa nimefunga na nitafunga bila kikwazo chochote. Ila za nyuma hizo msiwe muongo, nilikuwa natafuna na nabugia vizuri tu misambusa.
Mbona leo ongea ukweli wako eh? Sasa basi hizo uziachie hizo, funga. Ikisha idi tu uzilipe. Si tumeelewana?
Inshallah Mungu atufanyie wepesi.
Kweli wewe una vituko. Kwa hiyo umenuna rafiki yangu. Alafu wewe cheka basi bwana. Mambwende.
Unaona?
Umenuna. Salamu alaikum Bi Mariam.
Waalaikum salam. Kaifa?
Twaibu mdogo wangu, habari ya hapa?
Nzuri, mashallah. Da Sabrina, naona sasa hivi unazidi kunawiri.
Asante, hata pia umependeza.
Amna bwana. Da Sabrina, samahani, naomba kuna jambo nizungumze, lakini kama nitakukwaza unisamehe, kwa sababu unajua kwenye mazungumzo kuna mambo mengi.
Ni kweli, wewe ongea tu, usijali.
Sawa. Unajua Da Sabrina, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukiachilia kuwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi ni mabinti wa Kiislamu. Linapotokea jambo ni vizuri kuambizana. Taarifa ambazo zinazagaa huko mtaani ni kwamba wewe unaishi na mwanaume ambaye hamjaoana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mdogo wangu, mimi kweli kuna mtu naishi naye pale nyumbani, lakini ni kama kakaangu na tunaheshimiana, naye ananiheshimu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea mdogo wangu, au ni maneno tu ya watu, sio kweli.
Basi ndio hivyo, mimi nimesikia nikaona ni bora nikuulize, maana tukifuatiliza walimwengu nayo, si unajua?
Ni kweli. Pia nashukuru mdogo wangu kwa kuniambia jambo kama hilo hapo, kwa sababu umeniambia Zairi unanipenda.
Amna bwana.
Basi sasa mdogo wangu, mimi nimepitia tu hapa kuja kusalimia, mimi naelekea hapo sokoni kwenda kutafuta futari. Si unajua muda umeenda.
Haya sawa. Sawa bwana, tutaonana.
Haya, haya poa.
Haya sawa, ningekutoa sema na mimi nitaka niandae andae hapa.
Usijali mdogo wangu, kwaheri.
Haya poa.
Salamu alaikum Dasma.
Yaani wewe mwezi wa Ramadhani yote unaacha kutubu, ndo kwanza unaishi na mwanaume ambaye hajakuoa. Uko sawa kweli wewe?
Dasma, unajua unachokiongea hicho hakipo sahihi. Sio kweli dadangu unachonifikiria hivyo.
Ninachokijua hapa wewe ni mzinifu na naomba unitolee uzinifu wako. Sawa?
Dasma. Ya Allah. Kwa nini lakini anikuta haya?
Ustazi, mbona umechoka hivi? Ndio swaumu au? Maana naona umejipinda pinda hivyo.
Si unajua Sabi, nipo kwenye uradi. Unapomtaja Mungu lazima uvute hisia kweli kweli, yani Allahu Akbar, Subhanallah, alhamdulillah, vyote hivyo lazima uvute hisia. Ndio maana unaona hivyo, wala sio swaumu wala nini.
Mashallah. Pole kakaangu. Naona umechoka sana. Mimi ngoja niende nyumbani nikaandae iftari. Maana unajua muda umeenda. Na wewe unaelekea msikitini saa hizi?
Ndiko ninapoelekea. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 11 dakika 13.
Saa 11 dakika 13. Mtihani huu. Alafu sasa nikwambie Sabi, leo kwenye swala daku tusile tambi, tambi hazishibishi. Umeona kama hivi zinavyonichukua, yani zinanichukua kuliko miguu inalegea. Alafu kwenye pilipili mtama usiweke nyingi na nikatakata miguu kwenye tarawe inanichukua.
Basi sawa kakaangu, nimekuelewa. Mimi ngoja niwahi basi.
Nitafanyaje? Maana funga yetu na tunatamba nayo.
Dada, yuko wapi mshenzi kizibao?
Kizibao?
Ni huyo mwanaume wako mwenye kikoti.
Kwanza, mbona nyinyi sio wastaarabu? Hamuoni mkeka mliosimamia hapo ni mkeka wangu wa kukaa na mnaona iftari hapo nimetenga nije nifuturu. Alafu sitoshe, huyo kizibao mimi simjui. Humu ndiye mimi naishi peke yangu.
Kaka Alfa, naomba nenda kamwangalie ndani.
Aende kamwangalie wapi? Mbona nyinyi sio wastaarabu? We kaka we. We kaka. Hivi nyinyi mna matatizo gani jamani?
Nimeangalia vyumba vyote,